Maisha ndo haya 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 haya, leo tunaishi, kesho tunakufa.
Hot power. Hot power.
Leo bwana, kwenye Hot Power tumepiga story na msanii kutokea Tanzania anaitwa Gmarley. By the way, sasa hivi ana trend na ngoma yake inaitwa Maisha. E bwana Gmarley, idea ya Maisha tunataka kufahamu imetokea wapi, labda nani ambaye amekupa hiyo idea ama ilikuwaje kwaje mpaka ukafikiria kuandika ngoma ya aina hii?
Idea ya nyimbo yangu ilitokana na mimi nimerekodia hapa Fenation kwa Fazane True Boy, rais wa kitaa. Kwa pembeni hapa Fenation kuna brother ambaye kidogo alikuwa na matatizo ya akili. Mwenyezi Mungu akawa amempenda, akawa amefariki. Kwa hiyo tulizika makaburi ya Sinza Makaburini, mbali tu kutembea kutoka hapa Fenation mpaka hapa Sinza Makaburini. So ule muda wa kuagaga kuweka udongo ndio idea ilinijia, nikaamini da kweli leo tunaishi, kesho tunakufa. Ndo idea ya nyimbo yangu ilipoanzia mpaka nilipokuja kuifanya, nikaongea na mwanangu Chibi, akawa amegonga beat, nikaweka melody, nikaandika mpaka dubona lilivyokamilika, mpaka lilivyotoka.
Labda ungetuambia changamoto gani ambazo unakutana nazo, kwa sababu unajua msanii kama wewe upcoming artist kwenye industry ni lazima kuna changamoto nyingi ambazo mnakutana nazo. So kwa upande wako labda ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo mpaka muda huu?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu ukiangalia kama mimi ni mtu ambaye nina majukumu na vitu kibao ambavyo inabidi nifanye. Ukiangalia sina management, sina uongozi wowote, sina chochote ambacho naweza kusema labda kinaniingizia hela kwa sasa hivi kwenye muziki wangu. Kwa hiyo inabidi nipambane na mitikasi zangu huko Kariakoo, Maji Store kama hivyo.
Hot power. Hot power.